Nyita tu, nyita tu guoko ũtarĩ. Na ũnyite kũu kũngĩ na guoko kũu kũngĩ. Kuhĩrĩria kabati kũu ũguo.
Sawa.
Pale kuna damage nyingine kubwa sana.
Wapi? Wapi? Sawa. Kwa
Jina langu ni James Kenywa. Sasa kwa boma hii mnaona vile imeharibu, ni watu wa Ramana, watu wanaenda ati wanasema ati ni wa nyumba kumi, mavijana. Sasa walikuja wakafamilia hawa, wakabomoa nyumba, wakaenda kwa ndugu yake huyu mwingine hapa, wakaenda wakamkatakata. Sasa huyu ako kwa hospitali. Ndugu yake huyu kupigia huyo mwingine simu ati akuja amsaidie, malikutana naye hapo barabara na akauawa. Badala ya kuuawa, hata sisi tunajiuliza kwa nini alishukua. Akakuja akashukuriwa usiku ati na akapelekwa mochari. Hakuna mtu hakuna ati picha alipigwa ati tujue ati alishukuriwa na nani na nani, sisi tujui. Tunasikia ati mtu ako kwa mochari. Alirokotwa kwa nini? Sisi kama familia tungekuja tukonfirm huyu mwili ni wetu na umeuawa, ndio tujue ameuawa na nini na nini. Sasa hata hakupigwa picha tutuone. Hata angekuwa ati angekufa mpaka usiku, si angegojea mpaka leo akuja shukuriwe na sisi kama familia tuone huyu mtoto amekufa. Sasa kile mimi nasema serikali iingilie, kwa sababu hii kijiji ya Ramana kiko na tabia baya inaendelea na njia ya kuua watu. Na hiyo kikundi kinajiita ati ni ya nyumba kumi, sijui ni ya nyumba kumi ya nini. Sina mengine.
Mimi naitwa Esther Wambui Njoki. Ilikuwa kama kitu saa 2 ndo walikuja wakaanza kugoga, mimi hata siwajui, wakaanza kugoga dirisha, wakapasua dirisha, wakituambia tufungue, tukakataa kufungua.
Saa vile waliingia na hii mlango ya korido iko hapa mbele. Saa mi nikaona wataingia cha nguvu, nikawaambia tu juu niko na mtoto mdogo, nilikuwa na watoto watatu, acha tu niwafungulie na nyinyi msilete fujo. Wakaniambia ni sawa. Mi nikafungua. Nikifungua ndo waligonga bwanangu, mmoja ndo aligonga bwanangu kichwa, alafu wakatoka tu wakaenda. Alafu kuna brother ya bwanangu mmoja ameuawa, amekatakatwa na panga. Mwingine ndo saa ako hospitali Kalao, na yeye amegongwa vibaya, hata hatujui walitoka wapi.
Bado saa hii sijaelezwa kitu juu mi huwa naishi center. Nimekuja kuchukuliwa huko, nikaambiwa naitwa na huku. Saa hata sijapata mtu wa kunieleza kenye yote kilitokea.
Mimi naitwa Peter Kimotho Kariuki, na hii jambo imependeka kwa haraka sana, na tungeomba serikali kwa sababu hii kijiji iko siku walichomea nyanya yangu nyumba yote na ikaisha, na hakuna hatua ilichukuliwa na kila mtu, hakuna hatua ilichukuliwa. Sasa hii wameua mwingine ako hospitali na mwingine hapatikani. Tungeomba hii serikali tusaidie ramana, ikiwa kunawezekana tuondoe kwa hii shamba tuiuze tuende pahali pengine, juu kunaonekana hapa kuna kisasi inaendelea na hatujui imetoka wapi. Juu ikiwa ni mwizi ama amefanya uhalifu, mtu astahili kuchukua sheria mkononi. Anastahili mtu ashikwe, mahakama imwachilie ama imfunge ama serikali. Lakini kuwa mtu na kuumiza wengine haistahili. Iko mtoto mdogo sana wa mwaka mmoja, hata yeye aliumia bure. Sasa ombi yangu ni ya serikali itusaidie. Tujaribu kupiga mpaka simu kwa station, ndio walikuja, lakini hatukupata usaidizi. Hakuna hata mtu mmoja amepatikana, na kunasemekana pengine wanajulikana. Walikuwa zaidi ya watu 10. Ile kitu walitumia ni miti, mapanga tu. Ukiona vile wamekatakata hii mabati, walikuwa na mapanga. Lakini waliua, nilifika pahali huyo mtu aliuawa, walitumia mawe. Mawe kubwa sana ilimgonga kichwa, ikamfunja funja. Serikali kuu na ingeomba itupe ulinzi. Na kwa sababu sijui hii jambo itaendelea mpaka lini, ningeomba tu serikali tusaidie, ituhamishe kwa hii shamba tuende pahali pengine. Juu tu, ni majirani, watu tunajuana, lakini hawana huruma. Juu walikuwa na huruma, hawangeumiza mpaka mtoto. Waliingia kwa nyumba wakasema kile wanatafuta hawakupata, wakatoka ndio walienda kufanya mauaji.
Kwa majina naitwa Joseph Mathenge kutoka eneo la Nyandarua, Mirangine Ward. Usiku wa kuamkia leo kumepatikana tumevamiwa na watu kwa idadi ya 7 kwa 10, na wametuvamia, wameharibu nyumba yangu, wameua ndugu yangu, wameua hata huyo mwingine mwenye alikuwa nimempigia simu akuje kurescue. Na wakati waliniforce kufungua hii nyumba, wakati niliwafungulia walienda, walikuja na mmoja wao akaweza kunijeruhi masikio yangu na kwa silaha butu na kuniacha nikiwa hali mbaya sana ya kiafya. Na kuanzia saa hii hatujapata usaidizi wowote. Serikali, tunaomba serikali ya Kimemia, hakuna mkubwa amekuja hapa kufuatilia hii maneno. Na ndugu yangu mwenye aliuliwa, alichukuliwa kama sisi hata bila kuwa na mtu mmoja hata wa familia. Na akapelekwa mochari ya Ol Kalou, na saa hii hii familia imepoteza idadi ya watu wawili, mmoja na kijana mmoja akiwa hali mbaya, mwenye alipigwa wakati hiyo genge la watu 7 kwa 10 lilikuwa limemvamia kwake kwa nyumba. Juu huyo mtoto walikuwa wamelala na yeye na kuwa na majeraha makali sana. Tunaomba, hawakusema nia yao, hawa watu walikuja bila kusema chenye wanatafuta ama nia yao ilikuwa nini. Wakakuja.
Kulingana na ile muda nimekaa hapa nimeona ni kama mtindo wamekuwa wakifanya juu wamekuwa wamevamia boma zingine na huku na nikasikia zingine hata zimechomwa. Hii siwezi sema nitambue, siwezi sema ni kikundi cha ni watu wamejifunza tabia mbaya ya kuua wengine, tabia mbaya ya kuharibu nyumba za watu. Ukiona nyumba yangu iko namna, walijaribu kunitolea hapa, nikamwambia wacha nikufe. Nikafungua mlango nikamwambia wacha badala ya kama ni mimi mnataka wacha nikufe. Walijaribu kunitolea kwa hii mabati, unaona venye wamelalua. Nikiwa na familia yangu hapa na mtoto mdogo mwenye yeye hata saa hii afya yake ni mbaya, kwa kuunganishwa chini na vijana wa eneo hili la Lamana wa Kiongo. Huyo ni ndugu mwenye amekufa ni ndugu yangu mkubwa, na huyo mwingine ako hali mbaya sana, ako hali mahututi Ol Kalou.
Hilo jambo ambalo lilifanyika jana ni jambo ambalo hakuna mtu alikuwa anatarajia. Wale vijana wawili walipigwa na moja yuko hospitalini saa hii. Ni ya kwamba ni watu walikuwa wanashukiwa na wananchi ya kwamba ni wezi, na ikawa ni bahati mbaya wakapatikana in that situation na wakapigwa, na mmoja akawawa, mwingine aliokolewa na polisi. Na tunataka kushukuru ile reaction ya polisi kuokoa hiyo maisha, sababu maisha ni ya muhimu. Hata kama mtu amefanya kosa, inatakikana aokolewe ili ashikwe, astakiwe na uchunguzi ifanywe, ili hata kama ni mkora ambaye anahusika na mambo ya wizi atatusaidia kutuelezea kama kuna wengine wamekuwa wakishiriki na hawa. Unajua ule ameokolewa na yuko hai ndiye atatuelezea. Na ningeomba wananchi wakiwa na shida ama wanashuku mtu ni mwizi, wasiwe wanachukua sheria kwa mikono yao. Wanatakikana walete ripoti, tushughulikie, tuwashike, ndio tufanye uchunguzi, kwa sababu kupoteza maisha, labda hata kama huyu mtu angestakiwa awekwe korokoroni, anaweza reform alafu atoke akiwa mwananchi mzuri. So nafikiri hilo jambo halikuwa mzuri, lakini maisha imepotea. Na wezi ama vijana wale wako idle, hawana kazi ya kufanya, wasiwe wanajihusisha kwa mambo ambavyo wanaweza letea shida hao vijana. So hiyo ndio naweza sema, labda kama mko na swali, lakini uchunguzi imeanzishwa kujulikana hasa kama ukweli walikuwa wamehusika kwa mambo ya wizi, lakini tumekuwa tukipata reports, sitaki kusema ambaye inahusika na hawa, ya kwamba kuna vijana wanahusika kwa uhalifu, na labda kama walipatikana kwa hiyo makosa hawangeuawa. Hiyo ndio naweza sema. No, walikuwa wanashukiwa ni wezi. Si unajua utapata different version of stories. Ati mwizi alipotelea kwa, lakini hata kama mtu anaficha mwizi, unajua unaweza kuwa suspect ama umepatikana unahusika kwa kuhandle, ama wengine wanaiba wanakuja wanakupatia unawawekea, hiyo bado ni wizi. Lakini si ati askari walikuwa wamepata wakiwa na hiyo vitu, ni wananchi walishuku hawa na wamekuwa wakilalamika. Na unajua wananchi wanaelewa hawa kwa sababu ni watoto wanakaa na hawa.